Juma Lokole kupitia peji yake ya Instagram ameibuka tena hapa na issue nyingine kuhusu mwanadada Shuu na mume wake Deo kuwa ndoa yao imevunjika. Sasa nimetoka kuletea vitu vingi ambavyo Juma Lokole bwana kaweza kuvizungumza, lakini pia simu mbalimbali ambazo Juma Lokole kaweza kupigia watu ambao wanahusika, ambapo kampigia Deo, Deo akakiri kwamba wameachana na Shuu, lakini pia akampigia mwanadada Esha Buheti na Esha Buheti akathibitisha kwamba alitongozwa na Deo na ile issue Esha Buheti alimwambia Shuu na ndio kilichofanya mpaka hiyo ndoa ikavunjika. Sasa Juma Lokole bwana ameibuka na jipya ambapo anasema kwamba unaambiwa Mam Shuu kapata bwana Nigeria, tajiri kweli kweli, linampa kila anachotaka, alafu si unajua kafanya tena surgery kawa wa moto kweli kweli. Kwa hivyo Juma Lokole anasema kwamba unaambiwa Mamshu kapata bwana Nigeria, tajiri kweli kweli, linampa kila anachotaka, alafu si unajua kafanya tena surgery, so kawa wa moto kweli kweli. Sasa maoni ya watu ni mengi. Huyu anasema kwamba kwa hiyo sio dawa ni surgery. Huyu anasema kwani ulikuwa hujui? Woi. Anasema nilihisi ila sikutaka dhambi ya kudhani. Huyu anasema wabongo waongo bwana hawa, ukiwafuatilia unakufa kibudu. Wao wanafanya surgery alafu anakuambia wametumia dawa. Huyu anasema akili za kuambiwa changanya na zako. Huyu anasema amuwezi amini, sijapenda kabisa hii ndoa kuvunjika jamani. Huyu anasema hata mimi usipende mahusiano ya watu hivyo, kwa sababu kwamba na kikubwa kinachoniumiza ni sababu walioachania, kama ni kweli, yani haina mashiko kabisa. Nimejifunza maana leo nimeumia zaidi ya wenye penzi. Nimejifunza kutopenda penzi la watu namna hiyo. Kafanya surgery yeye anauza dawa za kukonda, du mbona MAZITO. Huyu anasema mstari ni mauaji. Kwamba mastaa ni mauaji. Huyu anasema wauaji kabisa hawa. Hapo huyu anasema hapo sasa wafanyabiashara wa bongo usipokuwa nao makini unakufa asubuhi na mapema. Huyu akaja akasema sasa anavyowadanganya watu kakonda wakati kafanya surgery du. Na anauza dawa inakuwaje? Huyu anasema ndo hapo sasa, lakini tunadanganywa sana jamani na mastaa. Huyu anasema kwamba wanataka kutumalizia figo hawa. Yaani jamani wajinga ndo wali wao. Wajinga hawa mbinguni watapasikia tu. Kwa sababu kwamba kwa nini mnasema amewadanganya? Anasema wewe unajuaje anakudanganya? Muwe mnatumia pia akili zenu jamani. Kama Mungu alikupa makalio kwamba kama Mungu alikupa kalio ukalijumlisha mara tatu, unaachaje kuachana na mwanaume mwenye yakaja akasema kwamba sio dawa za uzito tena jamani, du ogopa watu wa mitandaoni, kumbe amefanya surgery.